Kuvunja kila sheria ya rohoni. Kuvunja kila sheria ya rohoni. Kuivunja kila sheria ya rohoni. Kuvunja kila sheria ya rohoni. Somo hili unifuatilie kwa umakini, linaweza likakuchanganya kidogo, lakini unifuatilie kwa umakini sana. Na tunapoenda kuomba, tuombe kwa namna isiyo ya kawaida. Kuvunja sheria ya rohoni. Ziko sheria za kiroho ambazo hatuzijui, lakini zipo. Kama unavyoona sheria ya dunia na sheria za nchi, na ndivyo zilivyo pia sheria za rohoni kwa ajili ya maisha ya watu ambao wanaishi hapa duniani. Sheria ni nini? Sheria ni mikakati inayowekwa ili uweze kunenda sawasawa na utaratibu ambao umewekwa kisheria. Sheria ni mikakati inayowekwa ili uweze nenda sawasawa na utaratibu uliowekwa na usikeuke ama usiende kinyume na utaratibu huo. Utaratibu ukiwekwa, mikakati ikiwekwa, inakuwa ni kwa ajili ya mtu ama kwa ajili ya watu wasiende kinyume ama asiende tofauti na ile sheria iliyowekwa pale. Ina maana kila mmoja afate ule utaratibu, kila mmoja anende kulingana na ile sheria iliyowekwa pale, asiende kinyume na ile sheria. Na kumbuka, utaratibu ukiwa umewekwa, lazima uangaliwe, watu waufate. Na kuna watu wako nyuma kwa ajili ya kuchunguza utaratibu uliowekwa pale unafuatwa kiasi gani. Nani amevunja ule utaratibu? Na maana nani amevunja ile sheria? Nani ameenda kinyume na ule utaratibu? Na mtu yoyote atakayenenda kinyume na sheria iliyowekwa, yule mtu kuna mambo baadhi yatampata. Namba moja, atahukumiwa. Kabla hajahukumiwa, atashtakiwa. Ukienda kinyume na sheria ambayo imewekwa, ukienda kinyume na utaratibu uliowekwa wa kisheria, kitakachotokea kwako utashtakiwa. Shtaka. Unisikilize leo kwa makini sana, tena kwa makini sana, Mungu atakusaidia. Utashtakiwa kwa sababu enda kinyume na sheria, haujafata sheria, umeenda tofauti, shtaka linakuwa juu yako. Na sheria hii ipo popote pale. Sheria ipo ulimwengu wa roho wa Mungu, na sheria ipo ulimwengu wa roho wa shetani. Sheria ipo. Tunavyoishi ama tunavyoishi hapa duniani, kinachotufunga kila siku, kinachotuhukumu hatufahamu, lakini ziko sheria ambazo zimeshawekwa tayari katika maisha ya mtu ambazo zinakuwa zinainuka kushtakiwa ili uweze kuhukumiwa. Nisikilize kwa makini. Mungu ana sheria zake, Shetani naye pia ana sheria zake, lakini sheria za Mungu ameziweka ndani ya watu wake waliokoka kuzifata zile sheria.
Na sisi wanadamu tuliokoka, ndani yetu kuna sheria ya Mungu isiyogeuka, ipo ndani yetu. Tunaweza tusiifahamu, ila leo nitakuelekeza, nitakwambia. Lakini hiyo ni sheria ya Mungu imo ndani, na unatakiwa unende kulingana na sheria. Na maana asili ya mwanadamu, ziko sheria ya binadamu zimo ndani yake, ambazo ukizikeuka zile sheria. Ndiyo maana kwenye Biblia kuna mtu ama kuna andiko linaandikwa mshtaki wa ndugu. Kwa nini kuna mshtaki? Kwa nini shetani ameitwa kuwa mshtaki? Kwa nini shetani amewekwa kuwa mshtaki wa ndugu? Ukifungua Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 na ule mstari, sorry, Ufunuo wa Yohana ndio ile sura ya 12 na ule mstari wa 10. Biblia imeandikwa, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtaki yeye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mshtaki, kwa nini mshtaki yupo? Kwa sababu anafahamu ziko sheria za kimungu ndani ambazo mwanadamu, ulimwengu wa roho umeweka kwa mwanadamu anaishi hapa duniani, na akikeuka zile sheria, mshtaki ambaye ni shetani yuko tayari kutushtaki, na anaifanya hii kazi mchana, anaifanya hii kazi usiku. Anatushtaki kwa zile sheria za kimungu ambazo tumeenda tofauti, na yeye mwenyewe utengeneza sheria zake kwa ajili ya wanadamu wanaishi hapa duniani ili aweze kuwakamata. Siku zote ili uweze kupata kuitwa kwa mtu mwenye haki ni pale ambapo utafaulu kuzishinda zile sheria. Ukishinda zile sheria na usionekane kwa mtu kosa yeyote ama kukeuka kwenda tofauti na zile sheria, hapo unakuwa umeitwa huyu ana haki, anastahili. Yesu alipokuja hapa duniani, Mafarisayo walimtafuta kwa namna yoyote, waandishi walimtafuta kwa namna yoyote, Masadukayo walimtafuta ili waweze kumwangamiza. Walikuwa wanatafuta kosa lolote, akeuke sheria yoyote ya kwao ili tu wamkamate wamwangamize. Walitafuta mbinu, walitafuta namna yoyote ya kuona amekeuka utaratibu wao ili wao na neno la kumshtaki na waweze kumpiga. Wakati anapofundisha, askari mmoja akainua dinari juu, akauliza swali, je, ni halali kumpa Kaisari, kumtolea Kaisari kodi ama dinari hii? Yesu akajibu, kwenye fedha hiyo kuna sura ya nani? Wakajibu, ipo sura ya Kaisari. Yesu akajibu, mpe Kaisari iliyo yake na Mungu mpe yake. Nini maana lile swali walikuwa wanamuuliza? Walikuwa wanamuuliza lile swali ili aende tofauti na sheria zao ili wamshtaki. Sema amen. Nisikilize.
Haende tofauti na zile sheria zao, wamshtaki. Na yeye alijua hawa watu wananitafuta kwa njia yoyote, wananikosa, wameniwekea mitego ili tu nivunje sheria wapate kunishtaki wanifunge. Yesu akajibu vyema, wakashindwa kumshtaki. Siku moja anatembea na Petro na wanafunzi wake, kulikuwa wanatoa kodi pale. Akauliza, je, kodi hii inatolewa kwa nani? Kwa Mafarisayo ama kwa watu? Wakasema kwa watu wote. Akamtuma Petro, nenda ukavue ziwani. Petro alipoenda kuvua ziwani, akamwambia nenda utapata samaki wa kwanza, utatoa shekeli ndani yake ili tulipe kodi. Alikuwa anatoka asizivunje sheria ili asishtakiwe. Kwa hiyo huyu mshtaki wa ndugu anayetushtaki usiku na mchana anajua kwamba tunazo sheria ambazo zimo ndani yetu, ambazo Mungu ameziweka ndani ya mwanadamu ili mwanadamu aziishi ndani yake. Atakapoenda kinyume ataweza kushtakiwa. Ni heri uhukumiwa na shtaka la shetani, neema ya Mungu inatosha kukufungua leo. Sijaeleweka. Ni heri uhukumiwe kwa sheria ambazo shetani ameziweka na umeenda tofauti na hizo sheria na amekushtaki na amekufunga, neema ya Mungu inatosha kukutoa kwenye hiyo hukumu kwa jina la Yesu. Na ndio maana tunahitaji neema ya Mungu sana, kwa sababu sheria ni nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Nitataja sheria nne za Mungu ndani yetu ambazo haziwezi kubadilika. Nitataja sheria nne za kimungu zilizomo ndani yetu ambazo haziwezi kubadilika. Sheria namba 1, kumwabudu Mungu. To worship God, hiyo ni sheria. Uwe umeokoka au hujaokoka, hasa sisi tuliookoka, kumwabudu Mungu ni sheria, na kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kumwabudu Mungu ni sheria. Sasa jiangalie kwenye maisha yako, kama kuna kazi yoyote. Shetani huwa ni mjanja, shetani huwa ana akili, anajua sheria ya mwanadamu lazima mwabudu Mungu. Hiyo ni sheria imo ndani yetu, lazima kila kiumbe sujudu Bwana Mungu aliye hai. Kabla hajaweka sheria zake, shetani anakutafutia njia, anakutafutia namna, anakutafutia kikwazo chochote cha kukuweka bize, cha kukuingiza hata kwenye makwazo, hata kwenye chochote kile, ili ukose muda wa kumwabudu Mungu. Kanisa, nisikilize kwa makini. Wananielewa nipungie mkono hivi. Anatengeneza mazingira yoyote ile usiwe na nafasi kwenye maisha yako ya kuweza kumwabudu Mungu. Haijalishi ni katikati ya wiki, haijalishi ni Jumapili, anakutengenezea kikwazo, anakutengenezea hali yoyote ile, na unahisi nafsini mwako, kwa kweli, kwa maisha haya si lazima niende kanisani, kwa hali hii si lazima niende nikaabudu. Nitaendaje kuabudu na sina hela? Nitaendaje kuabudu na huku nimekwazwa, ama kuna tatizo lolote ambalo limo ndani yangu? Utakapokuwa umeivunja sheria ya Mungu ya wewe kama mwanadamu kuabudu, hiyo ni sheria ambayo haichangamani na neema ambayo Mungu alikuja kuvunja zile sheria zingine za Torati. Hiyo ni sheria ambayo imo ndani. You must worship God. Lazima muabudu Bwana. Utakapoivunja, mshtaki wa ndugu ambaye ni shetani anakuwa yuko tayari kukushtaki kwa Mungu aliye hai kwamba ona huyu mtu ambaye unahitaji umuinue, Unahitaji umpe ndoa, unahitaji umsaidie, hana muda wa kukuabudu. Kuja kanisani Jumapili mpaka lazimishwe zaidi. Hana ile shauku ya moyoni kwa ajili ya kukuabudu wewe. Shetani anapokushtaki mara ya kwanza, anapokushtaki mara ya pili, huwa kuna hoja zinakuwa zinatengenezwa. Hebu nisikilize kwa makini sana. Kitu hichi ambacho nakifundisha ndio vifungo na hukumu ambao watu tunazitembelea. Mnatembelea sana kwa sababu ya hii sheria za kimungu. Shetani akiona Mungu akikushtaki mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ziko hoja ambazo anaona wewe mwenyewe ni shahidi. Kumbuka Mungu alikuwa akiongea na shetani kwa ajili ya Ayubu. Anaongea naye kwa ajili ya Ayubu, anasema huyu Ayubu akumchi Bwana bure. Umemwona mtu wangu Ayubu anazishika, ananenda sawasawa na ukamilifu wangu wote. Akikushtaki anajua ni kweli huyu aabudu. Kuwa makini sana kwenye maisha yako kama haumpi Mungu nafasi ya kuabudu. Wangapi wananielewa? Jumapili yako unaiwekaje? Biblia imesema fanyeni kazi siku sita, ya saba mpeni Bwana. Mungu mwenyewe alipumzika siku ya saba. Alipoumba mbingu na nchi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sita, alitulia na kila kitu akikufanya kazi. Jumapili ni Jumapili ya Mungu. Akili yako kujiandaa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Anza kujiandaa Ijumaa. Jiandae mavazi, jiandae mwili wako, jiandae sadaka yako. Unapokuja kanisani, wahi, shindana kuwahi mapema kabla mwenzio. Maana hiyo ni sheria yako ambayo umewekewa kuabudu. Ni sheria ambayo usiivunje ndani yako. Shetani anakushtaki sana kwa ajili ya hiyo sheria. Na ndio maana Waislamu wanajua Muislamu mkamilifu aliyekamilika usali swala 5 kwa siku. Akizitimiza hizo sheria anaonekana ni Muislamu kweli kweli aliyekamilika. Swala 5 lazima zikamilike. Anaangalia, je, amezitimiza? Na ndio maana ukienda hata kwenye maduka yao, ikifika muda wa kuabudu lazima afunge duka aende kuabudu. Anaheshimu sheria ya kuabudu. Mgeukie Mkristo mwambie, je, unaheshimu sheria ya kuabudu? Au unakuja tu, unakuja kuabudu tu, hiyo imetokea ni zamu. Na ndio maana mimi hapa nitaanza kupanda tena. Hii ni saa 4, nimepanda soro dakika 2, nitakuwa ninapanda hapa saa 4. Kuna jinsi natengeneza hatua kwa hatua na Mungu ataelewa huu mfumo. Saa 4 napanda hapa, ninakuhudumia mpaka saa 6 na kuacha unaenda. Haleluya. Mpaka saa 6 na kuacha, yani nitaubeba mimi mwenyewe, nitasimamia majukumu. Kwa sababu ukienda usipoweka moyoni kuabudu tena siku ya saba ambayo ni Jumapili, shetani anatushtaki sisi wote, awajali siku yako ya Sabato. Naongea na kanisa. Ajali siku ya Sabato, hawatii sheria. Kila kanisa duniani huwa ina malaika, na malaika huwa anaandika habari za kanisa. Kuabudu ni sheria ambayo imewekwa, imo ndani yako kuabudu. Na utakapokuwa huko nyumbani kwako, iwazie akilini, siku ya Sabato inapofika, prepare about yourself, jiandae mwenyewe kwa ajili ya kuabudu. Lazima nitaandaa, isifike siku ya Sabato kuabudu, mara nini, mara mengine yajitokeze, mara suruali imechanika, mara sijue nini, mara nini. Usijaribu siku ya Sabato kuichukulia kawaida. Njoo na daftari, njoo mapema, wahi mapema, timiza sheria ya Mungu ya kuabudu. Watu wa Mungu, angalia moyo wako Utayari wako ulioubeba kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Mungu akamwambia yule mwanamke, hamtamwabudu Mungu katika mlima huu tena, maana waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hakuna umbali wowote ule kwa sisi wote ambao tumeamua kuzitii sheria za Mungu kwa ajili ya kuabudu. Inategemea na mtu mwenyewe tu. Hapa kuna toka Misungwi, hapa kuna ambao ametoka hapa hapa tu Nyanembe na wamechelewa. Kuna ambao wametoka eneo hili hili tu la Buongo, lakini wanachelewa kanisani. Siku ya Sabato au ikiwa makini. Sasa unakuta unahukumiwa kiasi kwamba shetani anajua sababu ya kukufanya wewe. Mungu mwenyewe anaangalia la kweli. Sababu ya kumfanya asiabudu ni nini? Ni makwazo. Ni nini? Nauli, pesa, ajisikii. Kuna vifungo vingine si vya shetani, ni vya kimungu mwenyewe, kwa sababu hatutii sheria zake. Haleluya. Ifikirie sana Jumapili. Iwazie sana Jumapili. Iweke akilini Jumapili. Kwa nini huyu mshtaki anatushtaki nini? Kama neema ya Mungu ilikuja kwetu, neema ilikuja kwa ajili ya kutuondolea msamaha wa dhambi, kutuondolea dhambi. Na ndio maana neema ya Mungu ipo kwetu, lakini kuna vitu vya kuabudu sio vitu vya rahisi, sio neema ya Mungu. Mtu asiabudu, neema ya Mungu haikaegi pale. Hauwezi ukapata neema ya Mungu kama uabudu kwa Mungu. Maana Mungu anakuambia usiabudu miungu mingine. Katika vitu ambavyo alisisitiza kwa wana wa Israeli ni waende wamwabudu yeye peke yake. Tii sheria, simamia sheria, mshtaki asikushtaki, kuabudu Bwana katika roho na kweli. Hiyo ni sheria. Sheria namba 2 ni kumsifu Mungu. Sifa. Sheria namba 2 ni kumsifu Mungu. Maisha yetu kuwa magumu, matatizo ya maisha yetu kutokubadilika, ni namna tunavyomwabudu Mungu na ni jinsi tunavyomsifu Mungu. Kumsifu Mungu si kucheza tu hapa madhabahuni. Kusifu Mungu si kucheza. Kusifu Mungu kuna namna ya kutangaza sifa zake. Kinywa chako kinaongea nini kwa ajili ya makuu ya Mungu? Unashuhudia nini kwa ajili ya Mungu? Kusifu Mungu si kurukaruka tu. Kusifu Mungu ni kutangaza ukuu wake, kutangaza sifa za Mungu juu ya maisha yako. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili umetangaza habari za Mungu kwa nani? Umetangaza makuu ya Mungu kwa nani? Umetangaza nini kwa ajili ya Mungu? Katika kuomba kwako unaanza kwa sifa ama unaanza kwa kulalamika? Sifa. Je, unamsifu Mungu? Kusifu, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ina maana asiyekuwa na pumzi ni aliyekufa. Ina maana mtu aliyekufa ndo atakiwi kumsifu Mungu. Lakini mtu aliye hai lazima kinywa chako kitangaze makuu ya Mungu. Wewe mwenyewe ujitangazie makuu ya Mungu, tangaza makuu ya Mungu kwa watu wengine. Tangaza Mungu alivyokutendea, namna Mungu anavyokusaidia wewe na familia yako. Tangaza jinsi Mungu anavyokuneemisha, namna unavyomuona Mungu. Hakika ndugu yangu, mimi ninavyomuona Mungu kwenye familia yangu, ninavyomuona Mungu mimi na nyumba yangu, kwa kweli huyu Mungu amenisaidia, huyu Mungu ananibariki, kwa kweli huyu Mungu ninavyomuona. Tangaza. Kadiri unavyotangaza ushindi wa Mungu, Mungu anakuwa yuko na wewe pale. Unatii sheria, tangaza. Lakini utashangaa kila siku wewe hautangazi makuu ya Mungu, ni kutangaza tu magumu, maisha haya, hali hii, jamani, jamani, kutangaza mabaya, kutangaza siofaa, kutangaza mambo, yani yale makuu ya Mungu hauna hata siku moja ushawahi kuyatangaza mbele za Bwana. Nisikilizeni kanisa. Unamsifu Mungu kwa lipi ndani yako? Sheria hiyo ndani yako. Na ndio maana kuna wakati maombi yako wewe ni maombi ya kumsifu tu Mungu. Baba, ninakusifu kwa ukuu wako, namna unavyonipigania, Namna unavyonitetea, namna unavyonisaidia. Mungu nakusifu. Mpaka sasa ninaendelea, si tu kwa nguvu zangu bali ni kwa neema yako. Baba, inakusifu. Maombi ya sifa. Msifu Bwana hata kwa maombi yako. Msifu, tangaza matendo makuu ya Mungu kwa watu wengine. Nikitaka nianze ulize kila mtu hapa, unatangazaje makuu ya Mungu kwenye maisha yako? Unamtangaziaje hata jirani yako ama rafiki yako? Unamtangaziaje mambo makuu? Sema amen. Hebu inua mikono yako miwili juu, sema Roho Mtakatifu, kama nimeshtakiwa na mshtaki wangu ambaye ni Ibilisi, kwa njia hizi, na kuna hukumu yoyote, kuna chochote kile kilichonifunga, kilichonihukumu, Bwana Yesu, naomba neema yako siku ya leo itumike kwangu.
Kama nimeshtakiwa na mshtaki wangu ambaye ni Ibilisi, kwa njia hizi, na kuna hukumu yoyote, kuna chochote kile kilichonifunga, kilichonihukumu, Bwana Yesu, naomba neema yako siku hii ya leo itumike kwangu.
Naomba neema yako siku ya leo saidie, inisaidie, initoe chini ya hukumu, initoe chini ya hukumu, initoe chini ya hukumu, jina la Yesu.
Naomba neema yako siku hii ya leo nisaidie, nisaidie, initoe chini ya initoe chini ya hukumu, initoe chini ya hukumu, kwa jina Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kama nafsini mwangu si mtu wa kuabudu, si mtu wa kusifu, na adui amenishtaki mara kwa mara, naomba leo hii nitoke chini ya hukumu, nitoke chini ya hukumu kwa jina la Yesu.
Kama nafsini mwangu si mtu wa kuabudu, si mtu wa kusifu, na adui amenishtaki mara kwa mara, naomba leo nitoke chini ya hukumu, nitoke chini ya hukumu kwa jina la Yesu.
Nakupeleka, hebu niangalie. Nakupeleka, tunatoka chini ya hukumu ya Mungu kabla tujaenda kwenye mashtaka ya kishetani. Wangapi wananielewa? Kabla hatujaenda kwenye mashtaka ya shetani, lazima tuangalie vitu ambavyo shetani anapata fursa ya kutushtaki na Mungu wetu. Na ndio maana siku ya leo utaomba, wewe ni baba yangu, shetani asituingilie, nitabadilisha mtazamo kusifu na kukuomba. Mungu anapenda sifa kuliko watu wote duniani. Katika mtu anayependa kusifiwa ni Mungu. Mungu anapenda kusifiwa kwa siku hata mara 1000 msifu Mungu. Chochote ukifanyacho mpe Bwana sifa. Lolote ulitendalo mpe Bwana sifa. Yeye ni Mungu anayependa kusifiwa, na ipo nguvu kubwa ya Mungu katika kusifu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu huketi katikati ya sifa. Hilo neno ni kubwa. Hajaketi katikati ya maombi, hajaketi katikati ya maombi, anaketi katikati ya sifa. Ina maana ni jinsi gani ni mtu ambaye utamani, ufurahishwa na sifa za wanadamu wanapomsifu yeye. Mwanadamu akimsifu Mungu ni manukato mazuri sana mbele za Mungu, inampa Mungu so pride kiasi kwamba haimfanyi aendelee kukaa kwenye kiti chake cha enzi. Mwanadamu akimpa Mungu sifa katika maombi yenye nguvu duniani ni maombi ya sifa. Katika upenyo wa Mungu ili ashuke kwenye maisha yako ni sifa. Ukiwa katikati ya magumu, katikati ya shida, ili adui umchanganye, jitahidi kuwa mtu wa sifa mbele za Mungu. Msifu Mungu, tangaza sifa zake hata kama unaumwa. Tangaza sifa zake hata kama leo kuna watu wamenena tofauti juu yako. Tangaza sifa zake ili uone ukuu wa Mungu. Mungu hawezi kuvumilia kuketi kwenye kiti chake kama kinywa chako kinabeba sifa kwa ajili yake. Na katika maombi yoyote yenye nguvu, mabadiliko yoyote, ni Mungu mwenyewe ashuke atende kwa ajili ya maisha yako wewe. Kipindi cha Paulo na Sila gerezani, wao hawakuomba, walisifu. Waliposifu gerezani, Mungu hakutuma malaika, Mungu hakumtuma roho yake, Mungu mwenyewe alishuka. Na alivyoshuka, Biblia imeandikwa ghafla pakawa na tetemeko. Ina maana Mungu akishuka mwenyewe anafanya mabadiliko, ukombozi wake, hadi maadui wanashangaa, ni nani amefanya hivi? Ni Mungu mwenyewe ameshuka.
Naomba huu mwezi wa 8 ukitembea na sheria za kimungu, huu mwezi wa 8 Mungu ashuke kwenye kazi yako. Inua mikono yako juu nitamke haya maneno. Huu mwezi wa 8 Mungu ashuke kwenye kazi yako.
Amen.
Mungu ashuke kwenye biashara yako. Mungu mwenyewe ashuke katikati ya majaribu yako. Mungu mwenyewe ashuke mahali ambapo umechoka na kushindwa, yeye ndiye ashuke. Naomba kinywa chako kitangaze makuu ya Mungu, na huu mwezi wa 8 aonekane Mungu yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen, amen. Hebu sema kinywa changu hichi kitatangaza matendo makuu ya Mungu.
Kinywa changu hichi kitatangaza matendo makuu ya Huu mwezi wa nane, kinywa changu kitatangaza ukuu wa Mungu.
Huu mwezi wa 8 kinywa changu kitatangaza ukuu wa Mungu. Kinywa changu hichi kitatangaza uwezo wa Mungu.
Changu hichi kitatangaza uwezo wa Mungu.
Kuanzia leo, kuanzia sasa, nakataa kuwa mtu wa kulalamika, nakataa kuwa mtu wa kunung'unika, nakataa kuwa mtu wa kujisema vibaya, nakataa kuwa mtu wa kuongea vibaya.
Kuanzia leo, kuanzia sasa, nakataa kuwa mtu wa kulalamika, nakataa kunung'unika, nakataa
Kuanzia sasa nitaanza kunena matendo makuu na kutangaza uwezo wa Mungu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
kuanzia uwezo wa Mungu maisha kwa jina la Yesu.
Neema hii tembee.
Amen.
Poko shataka manderere.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sifa, msifu Bwana. Msifu Mungu. Abudu Bwana, sifu Mungu. Hivi vitu visitoke kwako. Abudu Mungu, sifu Mungu. Tangaza sifa zake. Ukienda kwa mtu yeyote, mtangazie jinsi Mungu anavyokupenda, jinsi Mungu alivyosaidia maisha yako. Yaani ni simple majibu ya yeye kukujibu pasipo kupiga kelele, pasipo kuhangaika sana. Haleluya. Na ndio maana Yesu akaambia wanafunzi, msipopiga kelele nyie, mawe yatapiga kelele. Usiponisifu, mawe yatanisifu, miti itasifu, ndege wa angani watasifu, samaki baharini watasifu. Jamani, Mungu anapenda kusifiwa. Nani ashamsifu Mungu na shida zake zote? Ukiwa kwenye utasa, ukiwa kwenye shida, ukiwa kwenye hali ngumu, ukiwa kwenye majaribu, lakini moyo wako unamsifu Bwana. Ukiwa kwenye hali ya kuchoka, hali ya kushindwa, lakini moyo wako unamsifu Bwana. Hii ni sheria ya Mungu, msifu Bwana. Sema amen. Namba 3, uwe mtu wa kumtolea Bwana sadaka. Utoaji ni sheria ya kimungu. Utoaji ni sheria ya kimungu. Pastor Neema amegusia, ni heri uwe maskini lakini usiwe na roho ya umaskini. Ni heri uwe maskini lakini usiwe na roho ya umaskini. Mtu mwenye roho ya umaskini, habari ya kutoa kwake, ile roho ya umaskini inampaga shida na naumia na nakwazika. Mtu maskini utamani kutafuta njia namna ambavyo na yeye atakuwa sehemu ya kutoa. Kuna watu hapa wengine wanapoahidi, wengine wanapotoa, nafsini mwake anaumia sana. Anajiuliza, kwa nini na mimi Mungu sibariki niwe ninatoa? Anasikia moyo kuumia sana, na mimi nataka niwe mtoaji.
Kwa nini na mimi nisiwe mtoa? Na anamwomba Mungu, Mungu nipe hela ili nitoe. Kuna watu maombi yao hapa, anaangalia kanisa mahali panahitajika, anamwomba Mungu nipe hela angalau nitoe hata mfuko mmoja wa simenti. Lakini hali yake ni maskini, lakini hana roho ya maskini, ana ukosaji tu, lakini moyoni mwake anatamani amtolee Mungu. Sheria ya utoaji ni sheria ya kila kiumbe kinachoishi duniani. Sisi walokole ndio tunafundisha utoaji sana tu ili watu waelewe, maana kuna madhara makubwa kwenye maisha ya mtu asiyemtolea Mungu. Na ndio maana Biblia inasema heri kutoa, sio heri kupokea, heri kutoa. Maana mtoaji yeyote, si tu kwa Mungu, si kanisani, mtu yeyote mwenye moyo wa kusaidia, moyo wa kutoa, huyo mtu ana heri ndani yake kuliko mtu ambaye hana huo moyo. Ukiwa mtu ambaye unampa rafiki nguo, yani wewe mavazi kugawa si lazima mtu akuombe. Unaweza kumwangalia mtu ukamgawia mavazi, ukaangalia muhitaji ukampa unga, ukaangalia mtu ukampa hela, ukaangalia mtu ukampa chochote. Yaani mtu wa namna hiyo maisha yake yana heri. Ni mtu ambaye Mungu afadhili mtu huyo, anabarikiwa. Utoaji ni njia ya kufungua milango ya baraka ndani ya maisha yako. Utoaji ni njia ya kufungua milango ya heri. Ishi ndani ya mtu. Kama mwanaume ni mchoyo, mwanamke ni mchoyo, hiyo nyumba hainaga heri. Kama mwanaume si mchoyo, mwanamke ni mchoyo, baraka zote zinapitiaga kwa mwanaume. Kama mwanaume ni mchoyo, mwanamke si mchoyo, baraka zote zinapitia kwa mwanamke. Angalia ndani ya nyumba, nani mtoaji? Ndio mlango wa mafanikio. Huwezi nielewa. You never understand this. Ananielewa, nipungie mkono. Look it. Angalia tu. Angalia ndani ya familia, nani mtoaji? Kama baba ndiye amebeba roho ya kutoa, kutoa si tu kwa watu wengine, hata kwa wanao. Unatoa kwa familia, unatoa kwa majirani, unatoa kwa ndugu. Kama baba ndiye ni mtoaji, mlango wa mafanikio, nyota ya baraka is passing through father, inapitia kwa baba. Kama ni mama ndiye mtoaji, mlango wa mafanikio ya baraka huwa inapitiaga kwa mama. Na ndio maana kwenye mji uwepo wa mama ukiwa upo ndani, mambo yanaharibika, kwa sababu mlango wa utoaji ni kwa mama. Uwepo wa baba usipokuwepo ndani, mambo yanaharibika, kwa sababu mlango wa baraka ni baba. Angalia nani mlango wa baraka pale, angalia kwa njia ya kutoa. Hamwezi kusema amen. Haleluya. Wananielewa? Mpige Yesu makofi. Na ndio maana wewe kama ni mama, wewe kama ni baba, hata kama mume wako akikupigia kelele, hata kama mkeo akikupigia kelele, yani wewe ni kusaidia watu tu, yani wewe ni kugea watu tu, usisikilize hilo neno. Do not follow him, do not follow her. Utakaposikia hilo neno na wewe ukafunga mlango, ukaacha kusaidia, ukaacha kutenda, mtakufa wote. Usisikilize, endelea kutenda tu, ndio mlango wa Mungu unapitia pale. Hiyo ni sheria ya baraka. Sheria ya baraka ni kutoa. Mnisikilize kanisa. Shetani anakufunga wapi? Shetani, Biblia inasema shetani sio jambazi. Devil sio jambazi, shetani ni mwizi. Mniangalie, hebu niangalie. Do not, usilale, niangalie. Shetani sio jambazi. Shetani ni mwizi. Uibaji wa jambazi ni tofauti na uibaji wa mwizi. Jambazi akija kwako anakuja amejiami. Hana haja ya kuanza kutembea ananyatia. Yeye anakuja anapiga mlango puu, anaingia ndani, mpambane.
Lakini shetani Biblia inamuita ni mwivi, uja na kuiba, ananyatia, anaila, ni mjanja, ana akili ya kuangalia huyu nimwekee sheria ipi nimfunge. Nitafungua habari za Danieli. Danieli hawakumfunga kwa sheria ya mashetani, hawakumfunga kwa sheria ya mapepo. Danieli walimfunga kwa sheria ya Mungu wake. Walimtafuta njia zote wakamkosa, wakasema tumwekee kwa Mungu. Eba talk to the people here. Tumwekee. Shetani anaanza kutafuta kila njia, neema ya Mungu na kusaidia. Anasema okay, tumuitengenezee sheria Mungu wake, asisifu, asiabudu, asitoe. Hello? Asisifu, asiabudu, asitoe. Adui anainuka, ama mwanamke ama mwanaume, wewe ni kutoa toa tu, wewe ni kugawia watu tu, wewe kila kitu tu. Labda kulikuwa kuna kaunga ndani, mwanaume jamani, unga hamna, si mlikuwa mnaunga? Kuna jirani amekuja kunililia hapa, nimempa ule unga. Yaani wewe mwanamke, yaani wewe ni hali ngumu, nini nini nini. Hey, anakutengenezea sheria ili uogope, uache kutoa. Ile sheria ikikukamata, kuna mlango unafungwa. Mungu aleti baraka zake tena ndani kwa sababu umeivunja sheria wewe mwenyewe kwa hila za adui. Haleluya. Shetani anaweza akakufunga. Umekuja na 1000 kutoa, lakini anakuambia ukitoa hii utakula nini? Ukitoa hii utaishije? Na ndio maana kuna watu waingia kanisani na wanatoka kanisani bila kutoa. Si kwamba hana hela mfukoni. Mimi laiti ningekuwa ni wachungaji wengine wakorofi, labda tuanze kupiga search, ibada iishe yote, ibada tumalize sadaka zote, alafu tufunge milango. Sema amen. Tufunge nini? Tufunge milango. Tukishafunga milango tuanze sasa kusearch. Nani aliyetoa sadaka, nani hakutoa sadaka? Alafu tukague kwenye mifuko na mapochi yao, utakuta wana hela na hajatoa sadaka. Na ndio maana kuna mtu anaweza kaibiwa hela, alafu unamuuliza mbona kutoa sadaka huyu? Shida nini? Amewekewa sheria na adui. Hili huyo akitoa kuna namna maisha yake yatabadilika. Tumwekee sheria asiwe mtu wa kutoa hata kama akiwa nacho. Hebu mgeukie jirani, umefungwa na sheria gani? Ni ya Mungu. Sema amen. Atoi. Sheria inamfunga na adui anasimama hapo kweli. Na baada roho ya umaskini haianzi hivi hivi. Roho umaskini unaanza ile roho kutokutoa. Baadaye ukisimama kabisa utoagi tena, ausaidiagi watu tena, ausaidie hata nyumba yako, ndio ile roho inakuingia. Shetani sasa, Mungu anaruhusu huyu mfanye anavyotaka, shetani anakuingizia ile roho. Unahukumiwa na ile roho ya maskini. Inafika hatua si tu kanisani, hata kwako utoi. Utashangaa baba ukimuona yuko hotelini na anajipost, anapiga ugali, anapiga samaki, mara nini yuko huko, mara juisi, mara nini, anakula kweli peke yake. Nyumbani hajaacha hela. Hajaacha hela. Na akiacha hata hela, anaacha ikiwa nyingi sana ni 2000. Na akienda kwake anaweza kaenda mikono mitupu, lakini ameshapiga ugali, ameshapiga wali, ameshakula anachokitaka yeye. Ile roho ikiingia ya umaskini inaanza kukunyima haki juu ya watoto wako. Baadaye inafuataga kwako wewe mwenyewe. Huwezi ukajinunulia hata nguo yako. Huwezi ukafanya chochote juu yako wewe mwenyewe, maana ile roho imeishaingia pale pale.
Isitembee na wewe mwezi wa 8. Isitembee na wewe mwezi wa 8. Nataka watu wananielewa. Inua mikono. Isitembee wewe mwezi wa 8. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Hallelujah. May God bless you. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Shetani anatengeneza sheria ya Mungu wako mwenyewe. Tengeneza Mungu wako mwenyewe. Na hakuna mtu yeyote ambaye milango ya fedha kwake itakuwa ni milango ya fedha zinazoingia na kukaa. Unajua kuna fedha kuingia na kuna fedha kuingia na kukaa. Mtu ambaye si mtoaji, pesa kwake huwa zinaingia lakini hazikai. Maana ya pesa kukaa ni nini? Pesa kukaa ni kufanya kitu cha maana kwa zile pesa zinazoingia. Hapa kuna watu wanatafuta kiwanja cha 500,000 lakini anaikosa hiyo 500,000. Tukimuuliza toka alipokuwa miaka 20 mpaka leo na miaka 30 hajawahi kukusanya hela ya 500,000, alishagawahi. Kwa nini hajanunua kiwanja? Zinaingia hazikai, hazitimizi yale malengo, zinapitiliza kwa sababu huyu mtu hana ile roho ya utoaji. Ndio sababu ya pesa zikiingia hazikai kutimiza malengo, Mungu anazitawanya. Hagai akasema tunapata mishahara kana kwamba tunaweka kwenye mifuko inayotoboka, tunakula hatushibi, tunajenga nyumba hatulali ndani ya nyumba hiyo. Si kwamba upati hela, lakini sheria ishaga kufunga. Wewe si mtoaji, kabla hujapata hela anza kutoa ili ukiingiza zionekane tena kesho. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie sheria ishaga kufunga, uko kwenye hukumu wa sheria ya Mungu. Mshike mkono mwambie umehukumiwa na sheria ya Mungu. Anasemaje? Wanafikiria kupokea mishahara ni shida. Kuna watu wanapokea mishahara lakini hana hata kigoda ndani. Na ana mshahara hata ana mshahara 150,000, hata kigoda ndani hana. Nini? Ile sheria ya pesa haikai kwa sababu atoi. Haleluya. Sema amen. Shinda hiyo sheria. Mungu akupe moyo mpya. Bwana akupe neema. Ndio maana hapo huwa tunahitaji neema ya Mungu isimame na sisi.
Amen.
Bila neema yake ni hatari. Shetani, hebu nifungulie, hebu fungua Daniel. Hebu fungua Daniel ile sura ya 6. Daniel ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Daniel sura ya 6. Kila mwenye Biblia afungue. Kila mwenye Biblia afungue Daniel ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya wafalme wote. Mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mstari wa 5. Ndipo wale watu wakasema, Hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Hebu mstari akakaneno kama Biblia ni ya kwako. Kama Biblia ni ya kwako, weka mstari. Basi wale mawaziri na waamiri wakakusanyika. Mstari wa 5, nirudie mstari wa 5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Sijamaliza sheria zingine, sheria ya kumwomba Mungu Yehova. Hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel kwa mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote, kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako hewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ewe mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10, hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu wao wakakusanyika pamoja, wakamwambia Daniel, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, au kutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda akujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Mstari wa 15, ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisilobadilika neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya, yeye atakuponya. Mstari wa 17, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake Akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa. 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia, hebu sema, Mungu wako unayetii sheria zake daima, Mungu wako unayetii sheria zake daima ameweza kukuponya na simba hawa? 10 na 21. Soma 21. 1 2 3, twende 21. Ndiyo, ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zako mimi nalionekana kuwa sijavunja sheria yoyote. Si ndo maana yake? Nalionekana, twende 20 na ngapi? 20 na ngapi? 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala zara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Na mtu mmoja aseme amen kubwa. Sijasikia amen. Mtu mmoja aseme amen kubwa. Bado sijasikia tena amen. Mtu mmoja aseme amen kubwa. Sijasikia amen ya mtu ambaye leo hii waliokushtaki wao ndiye wanaenda kuhukumiwa. Wewe mashtaka yako itafutwa leo. Hebu nisikie amen ya shangwe na vigelegele. Sema amen.
Amen. Amen.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize, nisikilize kwa makini sana. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtu aliyeokoka, mtu sahihi, umuomba Mungu siku zote. Sheria za kimungu Daniel alitimiza. Ukiona mtu yeyote ni mwaminifu mzuri kuomba, ujue mtu huyo hufanya mambo mengi sana sahihi ya kimungu. Daniel inamaanisha alikuwa anaabudu vizuri, alikuwa akiomba vizuri, alikuwa akisifu vizuri, alikuwa akitoa vizuri, alikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa ibada, alikuwa ni mtu anayetangaza sifa nzuri za Mungu wake kwa namna ya aina yoyote. Na Danieli alienda akaishi mahali ama akafanya kazi mahali ambapo si mahali ya watu ambao wamekaa vizuri na Mungu ama wameokoka, si mahali pale. Watu wa Mungu, mnisikize kwa makini sana. Kwenye maisha ziko mitaa ambazo unaweza ukaishi, lakini ile mitaa ina sheria yake. Huwezi jua, lakini fahamu hili. Mtaa ule tayari kuna sheria kwa ule mtaa. Sheria ipo. Kila atakayekaa kwenye ule mtaa ama atakayeishi kwenye ule mtaa lazima awe mtu ambaye yeye atafata kanuni za ule mtaa. Ziko kanuni za mitaa, huwezi jua, huwezi fahamu, lakini zipo. Tunaishi tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho, Waajemi wa mtaa ule wana sheria zao, Wamedi wa mtaa ule wana sheria yao.
Lile eneo tupo, lakini Wajemi wa pale, Wajemi ni wazawa, Wajemi ni wenyeji, Wajemi ni watu wahenga wa zamani, wana sheria zao kwa ajili ya mtaa wao. Kila unaweza ukazaliwa pia kwenye ukoo, kuna sheria ambayo mababu waliwahi kuiweka kwenye ukoo pasipo wewe kujua. Ziko sheria ambazo zilitengenezwa, ziliwekwa. Kila mwanaukoo lazima atambikie, kila mwanaukoo lazima apigwe chale mahali fulani, kila mwanaukoo lazima afanye kitu fulani kwa ajili ya mambo ya miungu. Huwezi jua, lakini sheria ilipitishwa tayari. Ziko sheria ambazo zinaandaliwa, wachawi na waganga wanatengeneza sheria kwa ajili ya kufunga watu wasiweze kubarikiwa kwa ajili ya Bwana ya Mungu. Nisikilizeni vizuri. Wewe sasa ni Daniel, wewe ni mtu uliokoka, unaishi katikati ya mtaa wa Wajemi, na ule mtaa una sheria. Wakikuona wewe haufanani na ule mtaa, haunendi kama watu wa mtaa wanavyonenda. Kila mwenye mtaa yule lazima aonje gongo kidogo. Mnielewe? Follow me. Wangapi wananifuatilia? Kila mzawa, mtoto wa mtaa ule ni suna kuvuta, ni suna kunywepo kagongo kidogo. Pakiwepo na mangoma ya mtaani, ni kawaida na wao waende kucheza zile ngoma za mtaani. Pakiwepo na segere ya mtaani, na majirani na mabibi na mabwana wote wataenda kuicheza segere ile. Ni sheria ya Wajemi. Sasa kila wanapokupiga jicho wewe, wanaona haufati ile sheria yao. Kila wanapokuangalia, mbona huyu hakuna mwanae anayekunywa gongo? May God help me this. Niangalieni. Niangalieni. Wakipiga jicho, mbona hakuna mwanae aliyebebea mimba nyumbani? Lakini sheria ya mtaa huu lazima tu nyumba, mimba mtaani. Sheria ya mtaa huu ikifika umri fulani lazima tuanze kuumwa mgongo. Mbona huyu kama hizi sheria hazijamkamata? Mbona iko kinyume? Hanywi gongo, hanywi pombe, havuti sigara, haendi kwenye sherehe zetu, hafanyi chochote kile. Kwa nini? Wanapoona uko kinyume na wao, haunendi na sheria zao, kinachoanza tumshtaki. Wanakutaki wapi? Kila mtaa ina mkuu wa mtaa, ina kiongozi wa mtaa, ina mfalme wa mtaa, pepo, na ina madhabahu ya mtaa. Wataenda kwa mkuu wao, mfalme wao, tunamuona Neema anendi na sheria zetu. Halafu cha ajabu, huu mtaa tushapiga marufuku watu kula kuku, lakini yeye anakulaga kuku. Mgeukie mwenzie mwambie sheria mtaa wenu unaujua. Naona watu hawajanifuata, hawajanielewa. Hebu mgeukie mwambie sheria ya mtaa wenu unajua. Yaani sheria ya mtaa, umbea ni sunna. Umbea ni sunna. Yaani mtaa ule lazima na wewe angalau kauongopo uendepo. Na wewe na shoga wako wakauongo. Lakini huyu mbona hajichangamani? Yeye ni ndani tu, mbona hana hata hatujasikia neno la kaumbea kwake. Umevunja sheria.
Kwenye huyo mtaa wa kuvaa kitenge cha 50,000 haitakiwi, ni sheria ya Wajemi. Mbona kuna mama mmoja ama dada mmoja anatokaga hapo amepigilia, amevunja sheria ya mtaa. Ndugu, lazima tu nyoka itakutokea. Nisikilize. Hebu sema kila sheria ya mtaa wangu. Hebu inua mikono, inua mkono juu, inua mkono. Nataka leo nikusaidie kitu.
Amen.
Najua shetani anaelewa hii. Sema kila sheria ya mtaani kwangu ninayojua na nisiyoijua, ambayo ndio sababu ya wao kupigana na mimi, sema ninawashinda leo.
Kila sheria ya mtaani kwangu ninayojua nisiyoijua, ambayo ndio sababu Shinda leo.
Ile nguvu ya madhabahu, ile nguvu ya madhabahu ya divine ibomoe ile sheria isinifunge mimi na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu.
Sema fire.
Fire.
Mara moja, mara mbili, mara tatu.
Fire. Fire.
Sema tena fire. Hebu mnisikilize, namalizia. Yeye ni ndani tu, aendi na yeye kijiweni. Unajua utashangaa mama wa hapa anahama kabisa mpaka jioni, anaenda kwa mama mwingine pale, wanaopiga mpaka anasahau na mume wake anarudi muda gani. Ni sheria ya mtaa.
Sema mtu wa Mungu.
Ni sheria ya mtaa. Leo tunavunja sheria ya mtaa. Sema ivunjike. Sema tunavunja leo.
Vunja leo.
Haleluya.
Amen.
Ni sheria nini?
Ya mtaa.
Ya mtaa. Wanashangaa ule mtaa, maduka yote yaliyoko ule mtaa ni maduka yaliyopinda pinda, ni maduka yasiyoeleweka. Wewe unatuletea duka lina kompyuta ndani. Hey. Amevunja sheria ya mtaa. Unatuletea duka ndani kuna TV, sabufa. Yuko ambaye amevunja sheria nini? Ya mtaa. Kikao kinaanza. Kuna vikao tayari umevunja sheria. Sema kila kikao. Hebu ongea, sema kila kikao.
Kila kikao kinachokaliwa wenyeji wa mtaa
kinachokaliwa na wenyeji wa mtaa kwa ajili yangu, sema na kisambaratisha leo. Sema na kisambaratisha leo. Sema sambaratika. Sambaratika. Sema na sambaratisha kila vikao vya Wajemi ambao wanakaa kwenye ulimwengu wa roho kunijadili mimi na biashara yangu na duka langu na nyumba yangu na watoto wangu na maisha yangu. Sema fire!
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako hawalali vikao wanakukaliaga wewe. Yaani haufanani na ule mtaa, unavunja sheria. Mavazi yako ni tofauti, vitu vyako ni tofauti, umevunja sheria. Kaka mmoja, jamaa mmoja alienda kufungua duka mahali. Alipofungua duka mahali, kitu cha ajabu ilikuwa ni kwamba duka lake akaliboresha likawa zuri. Alilifungulia maeneo ya Tarime hapo, zuri sana, duka la chakula ya nafaka tu vitu. Baadaye ilikuwa watu wanaona duka zuri, wakienda pale kununua kwake, yule jirani anamuita mtoto fulani, wewe nani anakuambia uende pale? Babako ndiye amekutuma, njoo hapa. Wanamwekea limitation au amevunja sheria. Maduka yote hapa yanafanana, ye kwa nini afungue duka la namna hii? Yule jamaa alipigwa doro duka lake mpaka akalifunga kwa sababu alivunja sheria. Mpaka wazee wanamfuata, wewe ndio umeona una hela nyingi kufungua duka la namna hii, hapa uzi, umevunja sheria ya hapa, auzi. Na kweli akafunga duka. Ziko sheria ambazo zinatufunga pasipo sisi kujua, na zinatufunga. Na hizi ndio sababu unakuta kwenye maisha yako vikao ni vingi sana bila we kujua.
Watu wanaweka vikao, maana unaenda kinyume na ile sheria. Waajemi walipomwangalia Danieli ananenda kwa ukamilifu sana, haibi hata kidogo. Mnanielewa? Maana sheria ya viongozi wote wa Dario lazima ufisadi uwepo, lazima waibepo kidogo. Lakini huyu Daniel kwa nini hata haibi? Daniel kwa nini anaenda kinyume na sheria zetu? Wakataka wamtafute wamwingize na yeye kwenye makundi yao, kwenye ufisadi wao aingii. Wakasema huyu mtu tumeweka vikao ili tumkamate, tumpige, imeshindikana. Tumefanya kila kitu, imeshindikana. Na ishindikane tena huu mwezi kwa jina la Yesu. Sisikie amen. Na ishindikane tena huu mwezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila sheria zao zisikufunge wewe na zishindikane tena huu mwezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hukumu zao zisikunase wewe na zishindikane tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kila aliyopo kwenye mtego wa sheria ambaye ameshafungwa tayari, ule kifungo cha sheria ya Wajemi, wale waganga, wachawi wa mtaa, ninakufungua in Jesus name.
Amen. Amen.
Sisikii wanayeshangilia.
Amen.
Sisikii wanayesema amen.
Amen.
Wanakuangalia wakuingize kwenye magonjwa yao, wakuingize kwenye vifungo vyao, wanakuangalia zile sheria au zijazinena, umeenda kinyume. Wakasema okay, tunamjua ni mlokole, we know him, we know her, tumwekee sheria ya Mungu wake. Kanisa, mnielewe kwa makini. Tumwekee sheria ya Mungu wake ili tumfunge. Namba moja, asiwe anaomba usiku, asiwe anaomba, tumfanye namna tu asiombe, tumpe hata ule uchovu fulani asiombe, ama tulete mikorogano kwenye ndoa ili asiwe naomba. Ile sheria Mungu wake, akiwa dhaifu kwa Mungu wake tutamfunga. Namba mbili, tumfanye asiwe mtu wa kwenda kuabudu, ule muda wa kwenda kusali tena asiupate, tumpe busy. Ziko kazi zingine si kazi za Mungu, ni kazi za Wajemi wa kufunge, kazi ambayo inakupotezea muda mpaka Jumapili. Nakupa muda, Wajemi watakutupa kwenye tundu la simba. Mtu hajanielewa. Hebu mgeukie mwenzie mwambie, kazi ambayo inakupeleka hadi Jumapili, Wajemi watakutupa. Wamesha kuandalia simba, maana wamekutafuta kwa sheria za mitaa yao, sheria za ukoo, haujatambikia. Ukipigiwa simu kwenu, twende tutambikie makaburi ya baba, mimi nimeokoka. Ai, keuka sheria. Yaani zote utafuta aufanyi, mpaka na hata ukiambia jamani tuchangie makaburi ya baba sadaka, hautoi, autangia hata sadaka makaburi. Ukiambia jamani kuna mama anaumwa, umempata mtaalamu ili amtibu, tutumiepo hela kidogo tupeleke kwa mtaalamu, hautoi. Zile sheria zote, yani wana huyu mtu vipi, wanakutafutia sheria ya Mungu wako. Sheria ya Mungu wako, maana ya miungu imekushinda, ya mtaani imekushinda, ya waganga imekushinda, wamekutafuta angalau mpaka ukaambiwa na andiko ambalo likuwagi, ukaambiwa jisaidie na mimi nisaidie. Kwani ni dhambi kwenda kwa waganga? Nenda kidogo alafu nenda na kwa Mungu, umekataa. Yaani umetafutwa zote umezipaji. Tutamkamataje huyu kijana? Tutamkamataje huyu dada? Tutamfungaje huyu? Zote hali ni ngumu sana, maisha ni magumu, unaingizwa kwenye mitego ya kuanza kufanya mambo mabaya, umekataa. Akasema huyu tumtafutie sheria ya Mungu wake, tumtafutie sheria, maana amesimama na kila wakati Anamuuliza baba yake mchungaji, eti mchungaji, eti baba, eti wananiambia eti na mimi niende kwenye makaburi ya mama, na mimi eti naambiwa eti ni na mimi hivi, eti baba, eti na hamna. Kila wakati eti baba, kila wakati anamuuliza baba yake. Kwanza tuwawekee ukorogano yeye na baba yake, vianze kwanza visa. Ndugu, kuna Wajemi wanaambia mwenzio kuna tundu la simba limeshaandaliwa. Mbona mwambie tundu la simba limeshaandaliwa. Limeshaandaliwa na utadu kwenye hilo tundu. I'm teaching. I'm teaching. I'm a teacher. I'm teaching. Toka ulivyookoka, toka ulivyoanza kumtumikia Mungu, mbona tujaona mafanikio yoyote? Si ujaribu na njia nyingine. Si ujaribu na njia nyingine. Muulize mwenzi, ushajaribu? Ushajaribu? Mgeukie mwambie ushajaribu njia nyingine. Nani atakutoa kwenye tundu la simba? Si ujaribu njia nyingine. Wanafikiria baraka za duniani zinadumu. Jipe ona. Toka umekaa na Mungu wako, umekaa na Mungu. Yaani Wajemi wanaandaa, wanawaambia si jamani. Siku ya Jumapili msiba. Sitakuja leo ibadani. Siku ya Jumapili kichwa kinauma. Sitakuja leo. Wanaanza kuandaza sheria tu za Mungu wako, wakutenganishe na Mungu wako. Siku za Jumapili kichwa, siku Jumapili mara tumbo, siku za Jumapili naharisha sana, imebaki kifua, siku za ibada mara nini, siku za kawaida una relax. Wanakuwekea sheria, wanaanza tu huyu na Mungu wake asiombe, yeye na mchungaji wake wasielewane, aame kanisa. Ndugu, kuhama kanisa kuna wengine tundu la simba wanaenda kuingia. Nakwambia utasikia. Shetani wanaangalia, tumemtafuta sana lakini madhabahu hiyo ina nguvu ya kumkava. Tumejitahidi sana lakini madhabahu imemlinda. Tumetafuta njia yote lakini madhabahu imesimama naye. Tumtafutie sababu ya kumtoa kwenye neema hiyo. Akitoka kwenye madhabahu hiyo, sikiliza, Mzee Ezekiel anakuambia madhabahu zidiani, zinazidiana. Kuna madhabahu ni fire fire, hii ni madhabahu ya fire. Fire.
Amen.
Utaona tu kawaida, lakini katika madhabahu za fire, hii kama sio ya pili ni ya kwanza. Fire fire.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli ni ya fire.
Yes.
Na vita vyote, maana adui anajua hii madhabahu ya fire.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Tumtafutie sheria, tumtoe kwenye madhabahu ya fire ili tumuingize kwenye tundu la simba. Na mtaingia tu. Mtaingia. Haleluya. Tumtafutie kwa Mungu wake, asiwe naomba. Siku za maombi huzuri, siku za ibada hamna, hauna muda wa kuabudu. Ndugu, Wajemi wanajua. Daniel kwa nini alishinda? Kushinda kwa Danieli, walipomwandalia sheria ya Mungu wake asiombe anaomba, asisifu anasifu, asiabudu anaabudu, asitoe anatoa, kelele yupo, wanachungulia anaomba, na anafungua na madirisha muone. Kwa Mungu wake akuona aibu, akuona haya, akushinda ile shaka. Yaani oneni tu mimi kwa ajili ya Mungu, fanyeni unavyojua, fanya watu wa Mungu kwa ajili ya Mungu wako, awe mme wako, awe mke wako, awe jirani, awe rafiki, awe Chochote kile kwa ajili ya Mungu, simama imara.
Oh, yes. Amen. Amen. Yes.
Ai. Because of God, because of God, ni nani atakayenifuata mimi? Anifuataye mimi ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake. Ampendaye mama zaidi yangu afai, ampendaye mke zaidi yangu afai kwa mtumishi, ampendaye jirani zaidi yangu afai. Yoyote anifuataye mimi ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake na anifate. Kwa habari ya Mungu, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, haijalishi ni mke, haijalishi ni shangazi, kwa habari ya Mungu simama imara. Mgeukie mwenzio mwambie, kwa habari ya Mungu haijalishi njaa, aza, maneno, vita, kwa habari ya Mungu piga kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna vingine vinainuka ili tu wakuandalie sheria na Mungu wako, lakini waimarika tu. Danieli alipojua, akafungua madirisha akaomba, akafungua madirisha akapiga sala asubuhi, akapiga sala mchana, akapiga sala jioni, akamshukuru Mungu kama ilivyo desturi, alafu akadunda akaenda, wambea mkome na mwangalie angalie, mimi namuomba Mungu. Na akafungua madirisha akasema, komeni wambea,
Yes. Amen.
mashtaka pelekeni, mimi kwa Mungu wangu sina kitu chochote kile.
Amen.
Ukiwa vyema na Mungu wako, ukijiamini na Mungu wako, hata kama una hali ngumu, ukijiamini na Mungu wako, tundu la simba, simba wale matatizo, majaribu magumu hayatakunasa. Wale simba ni ngurumo za matatizo ya maisha yako, matatizo ya biashara, madeni, balaa haitakuangamiza. Simama na Mungu wako, haleluya. Mungu hutenda katikati ya wengi, hutenda katikati ya wachache. Mungu hutenda wakati wowote, namna wowote. Haijalishi leo uko vibaya, kesho yako ijua yeye. Ndio maana amekupa pumzi ya kuishi, ndio maana unapumua, ndio maana uko hai, ndio maana unaishi, maana anajua kesho yako, anajua kesho yako. Usitenganishwe na Mungu aliye hai.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Danieli alijua aliyenipa heshima hii ni Mungu, aliyenipa kazi hii ni Mungu, aliyesimama na mimi ni Mungu, aliyeniponya ni Mungu. Sisikilizi cha maneno, sisikilizi cha aina yoyote, mimi na Mungu wangu peke yake.
Yes. So powerful.
Kilichofuata, wakapeleka habari, amekeuka sheria. Nimekeuka sheria za wanadamu za kwenu nyie, akili za Mungu wangu sijakeuka, nimezisimamia imara. Nimekeuka sheria zenu, akili za Mungu nimesimama. Atupa kwenye tundu la simba, sawa, tupa. Alivyotupa, neema ya Mungu inafanya kazi katikati ya majaribu. Neema ya Mungu inafanya kazi katikati ya magonjwa. Neema ya Mungu inafanya kazi katikati ya kuachwa na kutengwa. Neema ya Mungu inafanya kazi katikati ya hali mbaya. Nami nainua neema ya Mungu juu yako, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi. Haleluya, sema amen.
Amen.
Neema ya Mungu inafanya kazi, inafanya kazi katikati ya magumu yote. Alipoingizwa ndani ya simba wale, neema ya Mungu inatosha. Kama umesimama na Mungu, usiogope yaliyoko mbele yako. Neema ya Mungu inavunja sheria ya wanadamu. Neema ya Mungu inavunja kila sheria. Ananielewa? Simama hapo ulipo. Naomba neema ya Yesu ianze kufanya kazi ndani yako. Sema amen.
Amen.
Hebu simama, inua mikono yako juu. Ile neema ya Mungu itembee na wewe ndani yako.
Amen. I receive.
Terebosetekamamaisha pori na mamanteke shetete rita poshanta papa.
Tarabosha.
Neema ya Kristo tuaji, ile Iliyemshindia Daniel itembee na sisi mwezi wa 8.
Amen.
Ile neema iliyomshindia Daniel iende nasi mwezi wa 8.
Amen.
Inua mikono yako, fumba macho, tamka ya maneno nyuma yangu. Nina dakika 5 kusaidia. Na ufungue moyo wako utasaidika.
Amen.
Na dakika 5 za Mungu ashuke ndani yako na aanze kufanya kazi mpya kwako. Hizi dakika 5 Mungu atafanya. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Yesu, niko mbele zako.
Utoe sauti yako ya hali ya moyo, kila mtu aingie ndani na kila mmoja afungue moyo wake. Na unapoinua mikono yako juu, tamani ile neema na nguvu zake zishuke. Ninaamini Mungu, kuna watu hapa najua tayari upo kwenye tundu la simba. Ninajua shimo ambalo umedumbukizwa, unaona huwezi ukatoka nayo madeni ambayo yanakuzunguka, afya, majaribu mbalimbali, ndoto mbaya, magonjwa, hali yoyote ambayo inakuzunguka, kuna namna unahisi itakuangamiza, ila neema ya Yesu itakutoa leo.
Amen.
Neema ya Kristo itakutoa. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe maovu yangu na dhambi zangu na makosa yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe maovu yangu na dhambi na makosa Nisamehe Bwana Yesu.
Nisamehe Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha hukumu. Andika jina langu kitabu cha uzima.
Nimekukimbilia wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maana imeandikwa, mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha,
Kimbilia wewe, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa maana imeandikwa, mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya. Kale yamekwisha.
ya kale yamekwisha, tazama amekuwa mapya.
Ya kale yamekwisha. Tazama yamekuwa mapya.
Na mimi leo hii nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa mtu mpya, nimeokoka.
Mimi leo nimekuwa kiumbe Okoka.
Inua mikono yako juu. Tunairuhusu ile neema ya Mungu itembee. Tunaruhusu ile nguvu za Mungu zishuke ndani yako, zikutoe kwenye hiyo shimo ya simba hao, shimo ya magonjwa, ile shimo la magonjwa, shimo la matatizo mbalimbali. Beba imani yako dakika 5 hizi, Bwana atakutoa leo.
Amen.
Weka poko shetere mashaba. Ile shimo la majaribu na mbele yako, majaribu ya ndoa, majaribu ya kazi, majaribu ya biashara, majaribu ya familia, majaribu ya ndoto mbaya, ile shimo ambao umetupwa, ile shimo ambao umetupwa na adui yako, anataka wale simba ambao ni magonjwa wakurarue ufe, wanataka wale simba ambao ni madeni ikuaibishe, yale matatizo ya biashara, matatizo ya ndoa ikuyayushe. Leo hii iko neema mpya itakutoa kwenye shimo hiyo bila majeraha yoyote. Utatoka kwenye madeni hayo bila kuaibika. Utatoka kwenye magonjwa bila kufa. Utatoka kwenye hiyo hali ya majaribu pasipo matatizo yoyote. Huyu Yesu leo atahusika. Sotoka pashapa. Inua mikono yako. Mamererebosotepa. Sema Bwana Yesu, naomba nguvu zako.
Bwana Yesu, naomba nguvu zako.
Nisikie sauti ya watu wa Mungu. Iko nguvu ya Mungu itakushukia hapo. Sema Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako ziwe ndani yangu leo, zishuke kwangu leo, zinitoe kwenye magonjwa, kwenye utasa, kwenye hila mbaya za adui, kwenye ndoto mbaya, kwenye madeni, kwenye majaribu ya ndoa, kwenye utasa.
Bwana Yesu, ziwe ndani yangu leo, zishuke kwangu leo, toka magonjwa, toka kila mbaya, toka toka madeni, majaribu ya ndoa, toka
Ee Yesu, nakuita leo, nahitaji nguvu zako zinishukie leo, zinitoe kwenye majaribu, kwenye magumu.
Yesu, kuita leo, taji nguvu zako, kila leo, oh,
Jehova, sema Yesu, Yesu, nakuita leo, nakuita leo. Ita Yesu kwa sauti wewe, sema Yesu, nakuita leo, nakuita leo. Ita tena Fumba macho, inua mikono yako juu. Bwana Yesu anashuka hapo. Utamwita Yesu mpaka mara 7 na nguvu zake zitakushukia. Ile neema yake itashuka hapo kwako na itakutoa kwenye shimo. Sijui uko kwenye shimo ya aina gani, lakini tayari umezingirwa na simba, umezingirwa na madeni, umezingirwa na ndoto mbaya, umezingirwa na majaribu ya watu kukuacha, umezingirwa na ile hali ya utasa, umezingirwa na magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa na sukari. Lakini mchana wa leo Yesu atakutoa kwenye hilo tundu la simba, kwenye hayo majaribu. Sema Yesu! Ita Yesu mara moja. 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 Mbili. Mbili. Tatu. Tatu. Inua mikono yako mwite Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba nguvu zako zishuke hapa. Kuna mama mmoja tayari ile madeni ya kodi ya nyumba imemfunga, umtoe leo. Bwana Yesu, nahitaji uweza wako, nahitaji nguvu zako zishuke ndani ya biashara ya huyu mama, ndani ya maisha yake, watoto wake hawaendi chuo, hawafanikiwe. Bwana Yesu, naita nguvu zako leo. Oh Yesu wangu, nakuhitaji ushuke ndani ya dada huyu, amekuwa tasa miaka mingi, lazima leo umpe uzao, umtoe kwenye hiyo shimo. Bwana Yesu, ushuke leo ndani ya huyu kaka, biashara imeharibika, leo mtoe kwenye hiyo shimo. Bwana Yesu, ushuke leo kwenye huyo dada, hayo magonjwa ya presha, magonjwa ya damu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi. Bwana Yesu, ushuke leo, umtoe kwenye hiyo shimo. Ita tena Yesu mara 4, mara 5, mara 6. Bwana Yesu, jidhihirishe jioni ya leo. Naomba nguvu zako zishuke kama radi, uwezo wako utembee leo. Bwana Yesu, utende leo kwa uwezo na nguvu zako. Kila roho iliyekaa ndani ya mtu, ile roho isiyokuwa yako iliyokaa ndani yake, ile roho inayomkatalia asipokee hela, wateja wanakuja wanaondoka, ile roho ya kuota anajamiana kwenye ndoto, Bwana Yesu leo itoweke, ile roho iyayuke leo, iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo. Ekerebosha na mama enerebosha papa, naiona ile nguvu inatembea, naiona ile nguvu inashuka ndani ya mtu hapa, naona ile nguvu inatembea kama radi, zile ndoto mbaya, mara uko ziwani, mara uko porini, mara unaokota hela unafilisika, biashara kuwa ngumu, ile shimo unatoka leo. Yale magonjwa ya kujirudia rudia leo, ile shimo ya magonjwa ya kujirudia inaondoka leo. Ile shimo ya magonjwa ya ukimwi inaondoka leo. Nasemesha nguvu za Mungu zitembee kwa mishipa ya damu, kwa mishipa ya damu, kwa mishipa ya damu, kwa mishipa ya damu. Naona inatembea, zishuke Bwana, utende leo. Leo tutoke leo kwenye ile shimo, ile shimo, ile shimo, ile shimo ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, ile shimo leo tutoke leo. Shatere mashanda mama shapa. Ndio, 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 ndio. Hiyo ni nguvu inakutoa. Huu mwezi wa 8 hautakuwa dhaifu. Hiyo ni nguvu inakutoa. Ita tena Yesu mara nyingine. Mara ya 6, ita Yesu. Mara 6. Mara 6. Mara 7. Ita tena. Out! Out! Hiyo roho ya utasa naiondoa leo, naing'oa ndani yako. Ile roho ya ukimwi, out! Ile roho ya magonjwa ya figo, uvimbe tumboni, toka leo, out! Inaing'oa ile roho ya uchawi iliyokaa ndani yako, zile ndoto mbaya za kujamiana, out! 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 Out!
Raposha na mama mama, yule pale, yule pale, moto unawaka kwenye mishipa ya damu, yule pale, yale magonjwa ya ukimwi yanaondoka, magonjwa ya kansa yanayayuka, ile ndoto mbaya out, ule uvimbe uliyekaa tumboni, umasikini wa mababu zako, ule uchawi na uganga, ile roho ya matambiko inayokufunga leo, naingoa, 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 ngoka, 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 out. Raboshana mama, ona hiyo nguvu natembea. Bwana Yesu, shuka leo, nguvu yako ishuke, nguvu zako zishuke, nguvu zishuke kama radi, zishuke kama radi, zishuke kama radi, zishuke kama radi. Yule aliyeachwa, ile roho ya kuachwa, roho ya kuachwa na mwanaume, roho ya kukataliwa, roho ya kuzalishwa, out, out, out. Naingoa, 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 naingoa ile roho, ile roho ya madeni, ile roho ya madeni, out. Ngoka, ngoka, roho za utasa, roho za magonjwa, out. Magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, magonjwa yaliyokaa kwenye damu, zile virus kwenye damu, bakteria, mara kifua kikuu, mara kikohozi, out. Yale hali ya mandoto mbaya, out. Inayayusha uvimbe, uvimbe kwenye mfumo wa uzazi, uvimbe na uyayusha, nayayusha uvimbe, nayayusha uvimbe, nayayusha uvimbe, nayayusha uvimbe kwenye mayai ya uzazi, yule pale moto, nguvu za Mungu zinakushukia. Bwana Yesu, utende leo, utende kwa utukufu wako, utende kwa uweza wako, asirudi mtu akiwa dhaifu hapa. Nayayusha uvimbe uliokaa kwenye viungo vya mwili, kwenye mfuko wa uzazi, nayayusha uvimbe, nayayusha maradhi na magonjwa, ninayayusha out. Ramashapa, yule mwanaume wa kiroho, yule mwanaume wa kiroho, yule mwanaume wa kiroho, zile ndoto za kujamiana kwenye ndoto naziyayusha out, out. Yanereboshapa, na watu nguvu zinatembea hapa, ile roho inatoka ndani yao. Kuna nguvu mpya, nguvu ya kutoka kwenye shimo la majaribu ya ndoa, majaribu ya ndoa, majaribu ya biashara, majaribu ya kazi. Out! Hori na mama yote shapa. Wote keshe. Nasemesha matumbo yasiyozaa, matumbo yasiyonasa watoto wa kiume na watoto wa kike, yale matumbo yasiyonasa watoto wa kike, yasiyonasa watoto wa kiume, matumbo yasiyozaa. Naachilia nguvu za Mungu zitembee hapo, zishuke kama radi ndani yako, zisemeshe kizazi chako, inase mimba, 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 in the mighty name of Jesus.
Yes.
Inua mikono yako.
Yes.
Tereboshapa. Ina mama nereboshapa. Inua mikono yako juu, fumba macho. Nataka siku ya leo Bwana asikurudishe kama ulivyoingia. Ile neema iliyomtoa Danieli kwenye tundu la simba ndiyo iende na wewe mwezi wa 8, itembee na wewe mwezi wa 8, na uwezo wa Mungu ishi na wewe mwezi wa 8. Uanze kuona baraka za kimungu na anza kuamurisha wale waliekaa vikao, wale maajemi waliyeweka vikao ya kushtaki wewe, na amuru nguvu ya Mungu ishuke kwa wahukumiwe wao kwenye ulimwengu wa roho. Wewe utoke salama kwenye madeni hayo. Waliyekuingiza kwenye magonjwa, waliyekuingiza kwenye shida, wao utoke salama, waingie wao kwenye hizo shida. Na achilia nguvu ya kutoka salama. Itembee Jesus. Pori na mama ndereboshapa. Teteshetereboshapa. Inua mikono yako. Etereboshapa. Inamandereboshapa. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bwana, ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ukiwa pamoja nasi, nani atakuwa kinyume nasi? Bwana Yesu, siku ya leo ututoe shimoni. Sema leo hii, toa sauti, sema leo hii, leo hii natoka leo. Sema natoka leo, Leo mashtaka leo ni mwisho, lazima utoke.
Yes.
Inua mikono yako ikielekea kwenye madhabahu hii, huku ukifumba macho, lazima utoke leo. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sisikii sauti yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natoka leo, natoka leo. Kila majaribu, kila shimo la majaribu niliyoingia mwezi wa 8, natoka leo. Lile shimo la magonjwa, natoka leo. Lile shimo la madeni, natoka leo. Lile shimo la magonjwa ya presha, natoka leo. Lile shimo la magonjwa ya sukari, natoka leo. Lile shimo la magonjwa ya uvimbe tumboni, natoka leo. Lile shimo la utasa, natoka leo. Lile shimo la utasa, natoka leo. Lile shimo za ndoto mbaya, kujamiana kwenye ndoto, natoka leo. Natoka leo. Natoka leo. Natoka leo. Zile shimo, ile shimo ya hali mbaya, natoka leo. Natoka leo. Natoka leo. Piga sauti, sema natoka leo. Na utoke leo. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako. Sete rabo shapa. Fumba macho, baraka za Mungu zinatawala hapa. Hai! Oh, rapo shetere mama ya mtoto. Uri ketete. Ile shimo haitakufunga. Huu mwezi wa 8 ni mwezi wa kutembea.
Yes.
Ukiwa haupo kwenye shimo tena. Huu ndio mwezi wa kutembea ukiwa huru. Yale magonjwa ya kila wakati, huu mwezi hautatembea na yale magonjwa tena.
Yes.
Ile hali ya kukata tamaa kibiashara, kukata tamaa kiuchumi, hautatembea na hiyo hali huu mwezi wa 8 tena. Shika papa mama yende shika pa. Mandere bosapa. Riteketekete. Inua mikono yako, nasikia kutoa baraka. Manderebo sheteka parabo shaka. Wewe ndiyo yule ambaye Wajemi wako walitazamia utaangamizwa na wale simba, utaangamizwa na yale matatizo ambayo waliyajua juu yako. Wewe ndiyo yule ambaye walikuwa wakisubiria wasikie ile habari, wasikie taarifa ya kuaibika kwako, wasikie taarifa ya maisha yako kuharibika na kila kitu kuenda vibaya kwenye maisha yako. Baada ya wao kukushtaki na mashtaka yao, wakaona tayari yamekufunga, wametega sikio wasikie ya kwamba umekufa bila kuzaa, umekufa bila kujenga, umekufa bila kuolewa. Lile shimo waliweka na jiwe, wakaipiga muhuri, wakiweka alama ya hiyo shimo waliokufukia. Akipita pale waseme, yule tulimfukia kwenye yale matatizo, yule pale, alama yao walioweka pale. Nasikia Mungu ananiambia juu yako, huu mwezi wa 8 Bwana amefuta yale mashtaka, amefuta na ule muhuri ameuondoa, na lile jiwe ameliondolea mbali,
Amen. Amen.
na lile Kwa sumu, simba wenye sumu kali, wenye ukali wa ajabu, lakini Bwana amefunga vinywa, wamefunga yale matatizo yasikufanye waibike wewe. Naona umetoka mwezi wa 7, umetoka ukiwa salama. Mwezi wa 8 Bwana amekutangulizia baraka. Iende na wewe, ameachilia neema iende na wewe. Utatembea, watakuona ukifanikiwa, watakuona ukijenga, watakuona ukiolewa, watakuona ukizaa watoto wa kiume, watakuona ukipiga hatua, watakuona ukishangilia, watakuona huduma yako ikiendelea. Natamka baraka hii iishi na wewe. Haleluya!
I see it.
Walilala usiku wakisubiria asubuhi wapewe taarifa ya kuraruliwa kwako, ya kuharibika kwako, ya kuharibika na usionekane katika uso wa dunia hii, na jina lako lisikike tena, iharibike, wasio tena. Kuna watu wanasaga meno na wanasaga, wanataka uharibikiwe kweli kweli vibaya, na wanaijua ile shimo ambao walikuweka. Wamesingizia maneno, wamesingizia ili tu wakuangamize. Wameunda mambo yao, wametengeneza vitu vyao ili tu wakuone ile umeharibiwa na umeangamia. Lakini mwezi wa 8 Mungu ametuma malaika.
Amen.
Mwezi wa 8 Mungu ametuma malaika.
Amen.
Mwezi wa 8 Mungu ametuma malaika.
Amen.
Kama alivyotuma malaika wakafunga wale simba vinywa, ametuma malaika huu mwezi wa 8. Naona malaika wako tayari yuko juu yako. Naona malaika wako tayari yuko juu ya biashara yako. Naona malaika wako yupo kwenye familia yako. Naona malaika wako yupo kwenye biashara yako. Naona malaika yupo kwenye kazi ya mikono yako. Namuona yule malaika tayari yupo kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, kwenye familia yako, ili akushindie, aende na wewe. Namuona malaika ametumwa. Haleluya!
Amen.
Porina manderere shakapa. Manderere shakapa. Litekarebo shapa. Bwana akamtuma malaika kwenye lile shimo, lile shimo ambalo Daniel alitupwa, na wakijua tayari hakuna wa kumuokoa. Mfalme mwenyewe alishindwa kuokoa. Ninaona msaada wako hautatoka tena kwa mwanadamu, hautatoka kwa yule ambao ulimfikiria atauleta.
Amen.
Mungu ndiye mwenyewe anashuka kukusaidia wewe.
Yes.
Mungu yeye mwenyewe mwezi wa 8 ndiye anashuka ili akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndugu yule atanungunika tu na ataumia. Namna hakuwa na njia tena kumsaidia Daniel. Mungu alituma malaika.
Amen.
Mungu alituma malaika. Malaika ndo walihusika, wakafunga wale simba vinywa vyao visimzuru mtumishi wake.
Amen.
Na we malaika wamesha tawala tayari kwako, malaika wamesha tawala tayari kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ili isifilisike, mambo yasiharibike, ili mwezi huu waliotaka ushinde ulie, naona kipigo kimewageukia wao.
Amen. Amen. Amen.
Waliotaka waibike, naona tayari Mungu amegeuza karata, imeenda upande wao. Wataaibika wao, watashindwa wao, wataangamia wao, watapigana wao kwa wao, watasambaratika. Kila waliojiweka vikao, walioungana ili kupigana na wewe.
Usemi wao, watagombana wao kwa wao, wewe utakuwa salama. Walioungana ili wakuchafue wewe, Bwana ameona wachafuane wao kwa wao, wewe uwe salama. Walioungana pamoja waifanye maisha yako yalie. Naona Mungu ameigeuza karata, watalia wao, wewe utacheka, kwa maana imeandikwa, usifurahie adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena, nijapokuwa gizani Bwana ni nuru yangu. Imeandikwa, mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Wewe ndiye yule ambaye unayepiganiwa na Bwana, utainuka tena. Haleluya!
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Tutaona atafanya nini, tutaona kiburi chake kiko wapi, tutaona sasa, tutaona kama atafanikiwa, tutamwona sasa, tutamwona sasa. Ni sawa, mtamwona sasa, lakini hamtaondoa ile neema ya Mungu ambaye Mungu ametembea naye, hamtaondoa ile nguvu ya Mungu ambaye Mungu amemsaidia kuanzia ujana wake, amekusaidia kuanzia utoto wako, amekusaidia mama yako akuharibu mimba, shetani akukua ukiwa mdogo, atakuwaje ukiwa umekua? Atakuwaje umekuwa? Haleluya! Akumuua Yesu akiwa mdogo, Herode aweza akamuua Yesu amekuwa, aweza akamuua Yesu ameshakuwa. Lazima utaendelea, lazima utasonga mbele. Alikushindwa ukiwa mchanga, leo umejua kujisimamia, unajua kutamka, unajua kuomba, unajua kutoa, unajua kufunga, unajua kumtafuta Bwana. Atakuwaje? Oh! Robo shakerina mama ya tosha. Mama. Kama alishindwa ukiwa bado mchanga, kama alishindwa ukiwa bado mdogo kiroho, hata chakula kigumu ulikuwa huwezi kukila, ulikuwa unapewa maziwa madogo, lakini ulikuwa haukufa ukiwa bado mchanga, uliokoka miaka ile haukufa, neema ilikusaidia. Leo hii umeshajua kuomba, unajua kupiga majeshi, unajua kukataa, unajua kukemea, unamjua Mungu aliye hai, utashindwaje kuendelea?
Amen.
Milango ya Mungu ni saba. Wakifunga mlango mmoja anafungua bado sita ipo. Wakifunga ya pili bado ipo tano. Wakifunga tano bado iko nne. Wakifunga nne bado iko tatu. Wakifunga tatu bado iko mbili. Na hawawezi kufunga yote, maana njia zake sio njia za mwanadamu. Yeye mlango wake ni mpana na hakuna awezaye kuufunga. Nami nakufungulia mlango mwezi wa 8, nakufungulia mlango wa Bwana, mlango wa furaha, mlango wa mafanikio, mlango wa biashara, mlango wa cheo tena, mlango wa kuongezea mshahara, mlango wa heshima, mlango wa afya, mlango wa kazi. Na kufungulia mlango, haleluya! Pokea! Rende kesheterebosha papa. Tazama, nimekufungulia mlango mpana na hakuna awezaye kuufunga. Oh, rapo shapa. Bwana alikuona wewe ni mwenye haki na zile sheria zao zimeshindwa. Ule mlango Mungu alikufungulia utatembea nao mwezi wa 8, utatembea nao kazini, utatembea nao kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, biashara yako, familia yako, utatembea nao. Haleluya! Take it.
Amen. I receive it.
Hai! Rama ya tepetereboshapa. Pori na mama ndereboshapa papa. Pokori na mashapa. Usilie binti Sayuni, kwa kuwa Mungu wako anakupenda sana. Usihuzunike, usifadhaike. Njia zake si njia za mwanadamu. Huwezi kujua njia za Mungu, huwezi kuelewa njia zake, anatendaje, anafanyaje, huwezi kujua, ila Mungu wetu ni mwaminifu kwetu. Hawezi kuruhusu mguu wako usogezwe. Yeye atakufunika kwa mabawa yake. Yeye ni mwaminifu mbele yako, hatakuacha mwenye haki ajikwae, atasimama na wewe Israeli. Yeye ni Mungu wako akupendaye, naye ninamuona ametuma malaika tayari, yuko upande wako, amekushika na mkono wako wa kuume, hatakuacha. Haleluya!
Shika ile sadaka yako ya mwezi kwenye mkono wako. Shika ile sadaka yako ya mwezi wa 8 uliyoiandaa mwenyewe kwa hiari yako. Umwambie Bwana, mandereboshete kaparabosha pori na mama ndereboshete. Ukiwa umeshika sadaka yako, pita nayo mbele. Umwambie Bwana juu ya mwezi huu, uwe mwezi wa Mungu aende na wewe, malaika waende na wewe kukushindia kila mashtaka waliokushtaki Waajemi. Rite kapori na manderebo. Namwona Mungu anaishi. Rite kaporobo santi kapapa. Ibebe sadaka yako. Kama una bahasha iweke kwenye bahasha. Kama una bahasha ilete hivyo hivyo. Ukongoze maombi haya mwezi wa 8 na nuru ya Mungu taishi ndani yako. Rite pori na manderebo shikapa. Thank you Jesus. Thank you Jesus.